Mwenyekiti ananitafuta, nipigie simu, Wenje panda ndege. Njoo, bili inaenda dirrrr. Lazima tutafute marafiki. Na ndio sasa kazi yangu nilipokuwa Foreign Affairs, nafahamiana na watu wengi. Na hata Chadema wanajua. Wakitaka yale mambo magumu ya kimataifa huko, nani anajua nani, nani anajua nani Zambia, nani anajua nani sio wapi, mwisho wa siku nitatafutwa. Hiyo ndio kazi yangu. Mwisho wa siku nitatafutwa. Kwa nikatafutwa, nikaenda Nairobi. Kwa tukapambana tena pale, tunaanza kutafuta pesa nje, ndani, kokote Afrika na nje, ili tulipe bill Nairobi Store. Kwa hiyo napenda tu niwaambie na watoa hofu watu wa Chadema. This is just another season of politics. Haya ni majira tu mengine ya siasa. Kwa lazima mazungumzo, watu wazungumze pale, watu wazungumze pale. But I can assure you, tutavuka salama. Na maturity, kupima kiongozi, maturity. Sasa mimi leo, mimi nichaguliwe kuwa makamu mwenyekiti, labda Tundu achaguliwe kuwa mwenyekiti. Nanunaje? Yaani watu wa Chadema wapige kura alafu mimi nanuna. Nanunaje? Lazima niangalie namna gani tutatengeneza mahusiano ya kufanya kazi pamoja. Full stop. Unanunaje sasa? Yaani unanunaje? Kwa hiyo na juzi nimesema hata kwenye vyombo vya habari. Sikilizeni, msiogope. Hiki chama chetu kimepita kwenye mazingira na majira mengi. Mengine yalikuwa ni magumu kuliko hata leo. Hakuna wakati mgumu. Mimi nimekuwa mjumbe kamati kuu ya chama chetu iliyokuwa ngumu kuliko vyote kama kumleta Lowassa Chadema. Amjui tu. Siku hiyo tulikesha kwenye kamati kuu. Nafika nyumbani kwangu asubuhi nakuta watoto waenda shule. Yaani naingia ile asubuhi watoto waenda shule, unapishana nao, wanakuuliza kwani ulienda wapi? Siku hiyo tunamleta Lowassa Chadema. Na nyumbani tulirudi tukaenda kubadilisha nguo. Unaenda kubadilisha nguo, mke wako atengeneze chai, unarudi tena kwenye kikao. Nawaambieni, dhahabu ili iwe sawa sawa lazima ipite kwenye moto mkali. Chama ambacho kiko tayari kuchukua nchi, it must be tested. Lazima tuwe tested, na tukivuka salama tutaongeza maradufu imani ya Watanzania kwenye chama chetu. We must be tested. Hatuwezi kukaa na chama ambacho tunalea chama kama mayai. Kwamba watu wakigombea hapa sasa chama kitavunjika, chama kivunjike kwa sababu watu wanagombea. Then hatuko tayari basi kuwa chama dola. Lazima chama kiwe tested. Tuwe resilience. Sisi actually Lissu hawezi akamtukana Mbowe kwenye mtandao kwamba ameandika anamtukana. Na wala Mbowe hawezi kufanya hivyo. Wanaoleta shida ni wapambe wa Mbowe, wapambe wa Lissu. Ndio wanaotuletea shida. Hao ndio wanaotuletea shida. Au utasikia Mbowe anamtukana Lissu, wala Lissu anamtukana Mbowe. Shida ni wapambe wa wote hao. Hao ndio wanatuletea shida. Sasa nyie mnao nadi wagombea wenu, ndio maana nimesema hapa, fanyeni hivyo huku mkiweka akiba ya maneno. Ipo kesho, hata bado uchaguzi. Ukimtukana sana Lissu, kesho mtakutana naye. Ukimtukana sana Mbowe, kesho uchaguzi unaisha tarehe 21. Kuna tarehe 22, 23, 27, kuna 28, kuna 30. Kumbukeni. Ukimtukana sana Wenje leo, kuna 22, 23, 24, 25. Tutakutana tu. Sisi sio milima, tutakutana tu. Kwa hiyo narudia kusema tuna dini. Hata mimi siwezi kukubali, na nikiona sema tu mimi sisomi mitandao. Kwa sababu duniani hapa, yaani wewe unaenda kusoma, unakuta mtu anakutukana ambaye hata umfahamu. Alafu ameweka jina lake pale anajiita Jingilu. Sasa unabishana Jingilu ambaye humfahamu. Kwa hiyo social media can be so dangerous and destructive. Unaamka asubuhi unakuta tu mtu huko tu amekubagaza, ameshakuharibia siku. Kama una moyo huo, ameshakuharibia siku. Na anayekutukana umfahamu. Sasa wewe unataka kubishana na mtu ambaye humfahamu. Ndio maana mimi naamua kunini? Kuacha. Lakini hata kama unaniunga mkono, Usimtukane mwingine. Yaani huwezi ukanifanya mimi niwe msafi kwa kumchafua mwingine. You cannot be, huwezi kunisanitize, yaani ukanifanya mimi nikawa msafi kwa kumtukana nani? Mwingine. Utanifanya niwe msafi kwa kujenga hoja zinazonitengeneza. Kwa kama kweli mnaniunga mkono, usitukane mtu. Kuna kesho. Kuna Mungu. Kuna kesho. Tufanyeni hii kampeni kwa staarabu, tukijua kwamba tuna chama hiki na tuna wajibu wa kukijenga, tuna wajibu wa kukilinda. Sasa kuna swali la mwisho hapa kwamba ninakotoka hapako vizuri, je, nitawezaje taifa? Sasa mimi sijui ninakotoka pako vizuri kivipi, kwa sababu viongozi wenzangu wako hapa, wakina Nimbasa, wakina Filimoni wako hapa, wakina Magesa wako hapa, wakina Aidan wako wengi, wakili yuko pale. Hawa ni viongozi wa kanda Victoria tunaoshirikiana nao kufanya kazi. Na hata ukienda kwenye statistics zile za Chadema Digital, kipindi tufanya usajili, kanda ya Victoria ndio namba 2. Baada ya kanda ya no, sisi namba 3, baada ya Nyasa na Serengeti. Sisi ndio namba 3. Sasa tunapokuwa namba 3 kati ya kanda 10, are we not doing well? Leo pamoja na kwamba si tumeibiwa kote, leo Ukerewe pale ina vitongoji vingi karibia Tanzania nzima. Magesa, hebu simama. Confirm to them. Leo Ukerewe pale anakotoka huyu, inawezekana ndiye ana vitongoji vingi. Tumeibiwa, najua hakuna uchaguzi uliofanyika. Lakini yeye angalau ametangazwa kuliko wote, ana 59 vitongoji Tanzania nzima. Kanda Victoria, huyo Magesa yuko hapo na Makaranga. Kwenye mitaa nchi nzima, mtaa inayoongoza nchi nzima Ilemela anakotoka Matioko. Kwa hiyo umepima pimaje hilo sasa ni inategemea na research methodology yako ilikuwa ni aina gani. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki.